Unatokea wapi?
Where are you from?
Eh?
Kenya.
Wewe. Simama na wewe. Unatokea wapi?
Where are you from?
Kenya.
Unatokea Kenya? Na umekuja huku Tanzania. Karibu.
Welcome.
Asante.
Sasa huyu ni nani wako?
Who is she to you?
Rafiki yangu.
Ni rafiki wako. Yuko kijijini.
She's in the village.
Ndio.
Yuko kijijini kwao kabisa.
Kabisa.
Alijaribu kufight atoke ng'ambo.
She tried to fight.
Kabisa.
Kila akienda anavutwa nyuma.
Ndio.
Whatever she makes a step, she's drawn behind.
Rafiki.
Friend.
Rafiki huko kijijini.
Ni kweli mtumishi.
You're in the village.
Huko kijijini, familia yenu kuna madhabahu ya kichawi.
Your family, there is
Kabisa.
Kila walichokuwa nacho, ng'ombe, yote.
witchcraft altar. Whatever they had, cows, all.
Ni kweli mtumishi.
Watoto wamefanywa maajabu.
The children have done
Ni kweli mtumishi.
Ha?
wonders.
Ni kweli mtumishi.
Wewe mwenyewe kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anakuacha na maumivu.
Everyone who comes into your life, they live in pain.
It's true.
Wamewapiga, watoto wamepigwa,
They have beaten you. The children are
Ni kweli.
anayekimbia kama huyu ili atafute kufanikiwa, ameambiwa mwanaume tuliokupa umemkataa,
beaten up. The ones who run so as to seek for success. They are told that the man we have given you have
Ni kweli.
hautakuwa kitu.
rejected, you won't be a thing.
Ni kweli mtumishi.
Tabiri, tabiri, tabiri mtumishi wa Mungu.
Ameshamharibia. Yaani huyo mmoja mwenye akili ya kukimbia kutafuta mabadiliko wakampiga laana.
This one brain to run for changes, they're stricken by the curse.
Kila mwanaume anayekuja kwake shida.
Every man that comes and is a
Eh?
Ni kweli mtumishi.
problem.
Ni matatizo anamwachia. Watu hawana shida. Kuna tangazo liliopo kwao kijijini.
People have no problem. There's an announcement in the village.
Kweli unachokisema.
Hakuna kitu kingine kinachokukwaza.
Nothing else that offend you.
Lolote linalohusiana na maisha yako wanalijua kule.
Whatever that concerns your life, they know back in the village.
Kwa hiyo ni afadhali ukubali kuwasamehe watu
So you better accept to forgive people
ili upate wepesi wa kutoka kwenye mikono ya uharibifu.
so you can get the lightness to come out from the hands of
Yes. Kweli kabisa.
Umeelewa ninachokwambia?
destruction.
Kweli mtumishi.
Akubali kuwasamehe watu.
Nishawahi mwambia pia.
Eh?
Nilimwambia pia.
Vita vyake sio watu hao wanaopigana nao.
I will fight people, the people that she's fighting.
Vita vya kwake viko nyumbani kijijini.
Her own war is back in the village.
Na hii imetokana na madhabahu waliojenga.
And this comes from the altar that they've built up.
Inawaua watu,
It kills people.
Hata huwa nikiomba ninarudishwa kuona nikiwa mtoto mdogo mahali nilikuwa.
unarudishwa na nyumbani.
Nikiwa mtoto mdogo.
Asubuhi ameniambia hivyo.
Na leo amekuambia.
Yeah.
Na leo unaongea naye. Leo anatoka.
Amina.
Angalia,
Amen.
See,
ana miaka mingapi?
how old is she?
Ni mtu mzima. Lakini akiomba anarudishwa nyumbani, anaonyeshwa ni mtoto.
But when she's praying, she sees herself back home.
Maana yake yuko chini ya himaya.
That means she's under territory of, she's not supposed to go anywhere.
Haruhusiwi kwenda popote. Unafunguka leo.
Amina.
Na wewe unatakiwa kupokea nyota kwa sababu wewe ni chombo cha Mungu.
You're free today. And you're supposed to receive a star because you're a vessel of God.
Yeah. That's true.
Huyu ni chombo huyu.
She's a vessel.
Kabisa.
Anachohitaji ni nyota
What she needs is a star.
ya Ibrahim.
Amen.
Abraham's star.
Akashine.
Amina.
So she can make a good clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri. Una kitu kikubwa.
You must be ready. You have something great.
But usingeweza kupigana wewe kama wewe.
For never.
Ndio maana mnajijaza machungu na mahasira yasiyokuwa na sababu.
That's why you fed up with pain.
Surrender. Mpe Yesu nafasi ya kutetea.
Give God a chance to fight.
Wamekukamata kule
They have captured you back at home
kwa sababu hukutaka kufuata vile wanataka, na hukutaka mtu wao waliomwandaa.
because you never wanted to do what they wanted you to do, and you never wanted the man that they set for you.
Na lakini sasa leo lazima uwe huru.
But now today you must be free.
Amina.
Umezaliwa wapi?
Where are you born at?
Nimezaliwa Loitoktok.
Unaamini nini?
What do you believe in?
Eh?
Upande.
Unaamini nini?
What do you believe in?
Nyosha mkono wako hivi. Sema Bwana Yesu nirehemu.
Stretch out your hand. Say, Lord Jesus, have mercy.
Toa sauti, sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu, naomba
ninaomba unirehemu.
may you have mercy.
unirehemu.
Uitoe maisha yangu
Remove my life
Utoe maisha yangu
katika mikono ya maadui
from the hands of the enemy
katika
wanaonitawala,
that dominate
wanaotawala.
nami nitakutumikia.
Nami nitakutumikia.
and I will serve you.
Nitakuwa tayari kusamehe
I'll be ready to forgive
Nitakuwa tayari kusamehe
walioniumiza,
those who have offended me,
walioniumiza,
walioniacha,
those who have abandoned me,
walioniacha,
walionidhulumu.
those who have
Na mimi nitakuwa
walionidhulumu.
kept me back, and I'll
tayari
Nami nitakuwa tayari
be ready.
kuwa mbarikiwa kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
katika jina.
Shika tumbo.
hold your stomach, raise your hand.
Weka mkono hii. Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Kila madhabahu ya kwenu iliyojengwa kwenye mifumo yako ya damu, mifumo ya kiroho, mifumo ya mwili, tumbo la uzazi, yes! Mtoke, mwachie. Go in Jesus name. Asante Yesu. Leta mafuta. Sema leo unafunguka
Leo Today I'll be free,
Leo nafunguka.
na ninaambatana na Mungu.
and I align to God.
Naambatana na Mungu.
Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Add a good clap for Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.